Agent.
Mambo vipi?
Poa sana.
Ukoaje?
Niko salama.
You're looking nice. Unajua hivyo.
Oh, thank you so much. Ni therapist.
Kama kawaida, we have to start from shoes. How much was the shoes?
Ah, ah, we.
In total umebuy kama ngapi hivi? Roughly tu.
No, I don't wear expensive things.
Wow.
The non see expensive vile.
Msema gold guard. Guard, eh? Anyway, kwa majina, please introduce yourself.
My name is Teresa Nyambura.
Wow, amazing. Teresa Nyambura, how is life in Qatar?
Qatar is good. Qatar is awesome. Yeah.
Anyway, kuna kuanga na zile mambo za pale watu mtaani wako pale hivyo wanatamani kuja hii area. Well, how is the challenges? Hapo ndo how is the challenges, man?
Okay, let me talk about Qatar. For me, I find it Qatar is a nice place. Yeah, like ways compare. For me, let me say I have seen so many opportunity in Qatar. Qatar ukikuja hapa, if you want to change yourself, you can do because there is opportunities outside here, and that's why they have even this courage here because they want people to come and do what?
And work.
Have skills.
Skills.
Like ulikuja hapa ukiwa laborer, ulikuja hapa na kazi yote maybe any. Unaweza kuja hapa uchinjio kazi yako, unaweza kuja hapa unaweza pata kazi ingine. Like Qatar iko na opportunity mingi as much as we have much challenges, because always I say every time Qatar, different ya Qatar na Kenya ni location, because most of things zenye tumeona hapa Qatar is the same things zenye ziko Kenya. Yeah.
First of all, let's talk about the weather challenges. How is it about kama ni winter, kama ni summer, how do you deal with it?
Okay, the only thing hapa tuko nayo ngumu ni weather change, right? Kama sahi tuko summer, sometimes inaenda mpaka 40 something. Yeah? But the good thing about Qatar, hakuna mtu anafaa kukua akifanya nje from 10 to 4 because of the weather climate. It get crazy. Yeah.
Hapo tuongelee hapo about kufanya kazi. Je, hao wanafanya kazi in case wanafanya kazi, are they in pay slip ama wanatoa nini yao, hesabu yao inatoka kama wafanyi kazi?
Wafanyikazi like
For example, kama inafanya fanya kazi hiyo time hiyo, then hiyo hours imekuwa like nimefanya kazi kama from 7 o'clock ama from 5 o'clock nikachapa hapo to 10 o'clock.
Okay.
Je, the remaining hours nitalipwa ama nitabaki tu hivyo tu?
Okay, venye Qatar wanafanyanga wanachinjingi inakuwa kama night shift, right? Kama unafanyanga usiku utapata maybe ulianza kazi yako usiku utamalizia maybe between 9 to 10.
No, I get it.
Yeah, because of the weather. Yeah.
And do you think that everybody amekama hapa hivi na ile kitu alisomea to give those people pale hivyo morale? Oh, mtu anasema that, oh, mimi siwezi kuja hiyo sijasomea hiyo, oh, kitu kama hiyo.
Okay, like I say every time, eh? Qatar, kazi mingi za Qatar ni kazi za mikono, right? Hapa unaweza kuja watu wangapi sahi hata security wako na degrees, masters, everything na bado wanafanya security work. Yeah, what I always encourage people to do, ukikuja hapa it's all about your mindset, right? You can change today and tomorrow. Ukikuja hapa uko na hiyo degree, ukikuja hapa uko na hiyo masters, what can you do? Hiyo master yako ifanye kazi. What can you do? Your degree ifanye kazi. It's all about your mindset, because one thing, watu wengi wakikuja hapa Qatar wanga wanakuwa comfortable because akipata salary yake aende nyumbani, amepewa accommodation, amepewa transport, inamfanya akuwe so comfortable, anasahau na dreams zake, right?
The most beautiful country in Qatar.
Mimi sijui ni nani.
Wenye umesoma sana Qatar. The most educated country.
Eh?
The most educated country.
Kenya.
The most wakora. Eh?
Somali.
Anyway, for the people wako pale hivyo nje wana fetch job, kindly give them at least some advice, man. At least waweze kuona ile morali.
Okay, yeah, I know Qatar is sometimes when you don't have a job, it's very difficult. Eh? You need to have somewhere because even accommodation, it's very expensive. Then when it's coming also for ID, it's very expensive, right? Because Qatar kila kitu hapa ni pesa, kila kitu ni pesa. Yeah, hii ni nchi ya mawe, kila kitu ni pesa, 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 pesa. So I would just like to encourage someone because nimekuwa kwa hiyo kiatu. Yeah, si ati mtu anapandanga na siku moja, right? Mi naambianga mtu hivi, just believe on yourself.
Wow.
And another thing, usikai choka na kuamka mapema.
Word of the day tukimaliza.
Right?
Word of the day. Msemo wa siku.
Msemo wa siku, Hiyo imepata off guard.
Anyway guys,
Director, nipe msemo ya siku. Ehe. Be happy and be proud of yourself.
I always mazee. Oh, amazing man.
Yeah.
That was our test. Mrembo sana utadhani Mwarabu. Anyway guys, hala.
Hello?